Na moja kwa moja nianze kwanza na hawa waratibu wapate nafasi ya kusogelea microphones na tuweze kuzungumza mawili matatu. Labda sasa nianze na mratibu Bwana Elia kuhusiana na hii Tanzania Moja Movement, ni nini hasa?
Asante sana. Tanzania Moja Movement ni mtandao wa vijana toka sehemu zote za Tanzania bara na visiwani. Mtandao huu unajumuisha vijana wote pasipo kuangalia itikadi, pasipo kuangalia vyama, dini, kabila wala sehemu ambazo wanatokea.
Ndio.
Mtandao huu upo kwa sababu ya fikra ambazo vijana tumekaa na kufikiria kwamba ipo haja ya kuwa na muunganiko, mjumuiko wa vijana, na hasa tukiangalia kwamba nchi yetu saizi inakimbia kwa kasi sana katika maendeleo. Tukimpongeza sana hasa Mheshimiwa Rais kwa miradi ambayo ipo ndani ya nchi ambayo inakimbia kwa kasi.
Okay.
Lakini tukaona miradi ipo ni mingi na fursa zipo nyingi. Je, vijana hawa wanashirikishwa vipi au tunashiriki vipi kwenye fursa za moja kwa moja?
Okay.
Nadhani vijana wengi wapo ndani ya nchi na kuna wengine imekuwa ni kawaida kwa vijana wa Kitanzania kulalamika kwamba nimemaliza chuo, nimefanya hivi, hakuna fursa. Lakini tukasema hapana. Katika nchi kuna utaratibu ambao ukiangalia kila halmashauri au manispaa ndani ya nchi mapato yake huwa zinayatenga 10% kwa ajili ya kurudi kwenye mifuko ya vijana.
Okay.
Je, si vijana wote ambao wanalifahamu hili, ni vijana wachache. Lakini tukasema katika tunu zetu za taifa ukiangalia kuna kitu kinaitwa umoja.
Okay.
Umoja unabebwa na uzalendo na utu na utumishi. Lakini tukasema katika umoja huu hebu tuwaunganishe vijana ili vijana hawa kwa miradi hii mikubwa ambayo inaendelea ndani ya nchi, je, inawafikia vipi kuwagusa vijana moja kwa moja? Mfano, tuna mradi mkubwa sana wa Stiegler's Gorge wa umeme ambao ni mradi wa kihistoria katika Tanzania, East Africa, huenda na Afrika kwa ujumla.
Mfoji umeme.
Lakini je, ile miradi kuna kazi za kila siku zinaendelea pale, kuna watu wanakula na kadhalika. Lakini tunategemea kuona huenda moja ya shughuli au moja ya kampuni ambazo ziko pale katika kushiriki kwenye hii miradi ni zawazawa. Wazawa nikiwa na maana vijana wadogo. Naamini kwa sababu serikali yetu ni serikali sikivu na tumekuwa tukisikia mara kwa mara namba moja mwenyewe akizungumza kwamba anapenda vijana.
Okay.
Lakini je, katika kuunganisha vijana hawa kwa pamoja, tukawa kwa pamoja kwa muunganiko wetu, tukaziona fursa, tukasema jamani vijana tupo na serikali inapenda kutubeba vijana. Tunafikiri katika hili sisi vijana tunaliweza.
Asante sana Bwana Elia ambaye wewe ndiye mratibu wa kanda hii ya Dar es Salaam. Labda sasa nirudi kwake Bi Aisha kwa upande wa Zanzibar, wewe kama ukiwa ndio mratibu kwa eneo hilo, mpaka hivi sasa mmefanya jitihada gani kwa upande wa Zanzibar licha tu ya haya aliyozungumza Bwana Elias?
Mpaka sasa bado tupo kwenye, kwa sababu tuna mambo yetu maalum, mikakati ambayo tutakuwa tunafanya, kwa sababu kama tayari tupo kama vijana, ili kuwafikia au vijana wengine, tutakuwa labda tunafanya matamasha kwa, tuseme kwa ajili ya kupata zile fursa. Mfano fursa sio tu kutoka serikalini, hata kwa makampuni binafsi inakuwa pia na fursa. So tutakuwa tunafanya matamasha ambayo labda tutawaita wahusika wa hayo makampuni na hizo fursa ambazo zipo sehemu mbalimbali, kufikisha fursa moja kwa moja kwa vijana kwenye hayo matamasha. Pia lakini kuna shughuli nyingine ya kugusa jamii.
Okay.
Labda tutakuwa tunaenda tunaangalia sehemu gani watu wana mahitaji zaidi, na sisi kwa uwezo wetu tunaweza vipi kuwasaidia, tunafanya hivyo. Lakini sasa kuanza kabisa hatujaanza, ila tupo kwenye huo mchakato wa kuanza na hizo ratiba.
Asante sana Bi Aisha kwa hayo machache. Lakini sasa nikirudi kwa upande wa Bwana Lugendo, mpaka hivi sasa tayari mmetembelea vijana wangapi ambao tayari mmeshawahamasisha mpaka hivi sasa kwa haraka haraka?
Katika hili zoezi la Tanzania Moja Movement, kwanza hii movement kifikra ni ina muda kidogo nyuma, lakini tukiwa tumeanza mpaka sasa ni almost miaka miwili, na miezi miwili. Na kwa kuwa ina miezi miwili kwa utendaji maana yake ni bado ina safari, ndio imeanza. Yeah, na kwa kuwa ndio imeanza, kwa hiyo bado tuko kwenye harakati za kuendelea kuongeza idadi ya vijana nchi nzima.
Na vile vile kujitambulisha, mimi Sadiki Lugendo pia ni mratibu wa kanda ya kusini ambao ni mikoa ya Lindi, Mtwara na Ruvuma.
Okay.
Katika kanda hiyo. Na kwa hiyo hii movement yetu bado inaendelea kwa sababu idadi ya watu ambao tunaendelea kuwapata kila siku ni kubwa, na rekodi yetu bado inaendelea, tunaendelea kuhifadhi rekodi. Nafikiri mpaka baada ya muda tutajua sasa tumefikia idadi gani, lakini hatuna limit kwa sababu tunataka tupate idadi kubwa ya Watanzania vijana ambao ni wengi sana ndani ya nchi, ili tuwe pamoja katika kupambana kutafuta fursa ndani ya nchi yetu.
Asante sana. Changamoto hizo kukutana nazo kwa kweli ni nyingi, hasa jambo moja ambalo tumekutana nalo. Kwanza, kila mtu akuuliza kwenye hii movement, Watanzania wengi au vijana wengi wamekuwa wakitanguliza sana swala la fedha mbele. Mtu anakuuliza, sasa nyinyi kwenye movement nani yuko nyuma yenu? Labda nani anawapa fedha? Kaambia kwamba mimi bwana naweza kuwa sehemu ya hiyo movement, anakuuliza je, kuna chochote? Lakini tunataka kuambia Watanzania wenzetu, vijana wenzetu hasa ambao ndio lengo kubwa, kwamba movement yetu ni ya kujitolea, tunajitoa sisi wenyewe. Kama ilivyo kwenye tunu zetu za taifa kwamba kuna uwajibikaji na uzalendo. Kujitolea mojawapo ni uzalendo. Hata taifa hapa tulipofika kuna watu walijitolea. Hata tunavyozungumza kwamba leo hii kuna fursa ambazo tunataka hizi fursa, je, vijana wanashirikishwaje? Ina maana kuna mtu anajitolea, anajitoa usiku na mchana kuangalia kwamba nchi inaendaje. Ambao sasa katika kujitolea na kuhangaika kuangalia kwamba nchi inaendaje, basi vijana tusibaki tunalalamika tu, tuangalie na sisi tunakimbiaje na hizi fursa ili tuweze kwenda nazo pamoja. Na changamoto nyingine ni kukata tamaa. Vijana wengi sana ndani ya nchi wamekata tamaa. Lakini sisi kama Tanzania Moja Movement tumekuja kusema kwamba tusikate tamaa.
Okay.
Tanzania ni nchi moja ambayo sisi kama kauli mbiu yetu inavyosema, dhamira moja, nchi moja, dhamira moja. Tutembee sote na dhamira moja. Nchi inakwenda kufikia uchumi wakati, basi vijana tusiwe nyuma.
Okay.
Lazima hizi fursa tuzikamate. Tunazikamataje? Tuangalie namna kwamba tutashirikishwa vipi na tutashiriki vipi kwenye hizo fursa.
Okay.
Vijana tusibaki nyuma tukikaa na kulalamika kusubiri fursa zitufuate, hapana.
Okay.
Ni lazima sisi tuzitafute fursa. Lakini kadhalika kuzitafuta fursa kwa sababu tunayo bahati ya kuwa na Mheshimiwa Rais ambaye anapenda vijana.
Okay.
Kwa hiyo lazima na sisi tukimbie na kauli mbiu hii ili kwamba haswa vijana tuungane, tuende sote kwa pamoja pasipo kuangalia itikadi. Tukiwa kama vijana wa nchi tusizungumze uvyama.
Okay.
Tusizungumze udini, ukabila au ukanda. Au tusizungumze Uzanzibar na ubara. Sisi tusimame kama kwenye dhamira moja na nia moja kama taifa na kama vijana. Tunaamini sana tutafika mbali. Kwa hiyo vijana wenzetu ndani ya Tanzania mnaotusikia muda huu, sisi ni Tanzania Moja Movement, tuende pamoja, tukimbizane pamoja hizi fursa ambazo zipo, utitiri wa miradi ambao upo kila sehemu ndani ya nchi yetu, tusiache miradi ikaenda sisi tukabaki, hapana.
Ni kushukuru sana Bwana Elia kwa hayo ambao umeweza kuchangia kuhusiana na swali ambalo nimekuuliza. Narudi tena kwake Bi Aisha Abdalla. Mimi nilikuwa nataka tu kwa niaba ama faida ya wasikilizaji uniambie mikakati endelevu ikoje juu ya mpango huu wa Tanzania Moja Movement.
Kama mwanzo ulivyosema, tuko na mikakati ambayo tutakuwa tunakusanya vijana, tunafanya makongamano pamoja na wadau wakubwa, wanazileta hizo fursa kama zipo, wanaelezea na jinsi gani wa vijana wengine wataweza kuzipata. Na pia mikakati mingine ni kwamba kama juzi tulifanya ziara ya kwenda Muhimbili kuangalia wagonjwa, tukawasaidia baadhi ya mahitaji kwa wale ambao labda hawana ndugu. Kwa hiyo tutakuwa tuna mikakati mingine zaidi ambayo itagusa jamii, lakini na mikakati ambayo lengo letu linafikiaje, kwamba tunataka vijana wawe hivi.
Ndio.
So mikakati ambayo tutakuwa tunaifanya, lakini tunajitahidi sana kwenye kuelimisha vijana. Ndio.
Okay. Asante sana Bwana Sadik Lugendo. Mpaka sasa hivi toka mwanzishe Tanzania Moja Movement, mmefikia idadi ya watu wangapi?
Nafikiri narejea tena pale nisema kwamba mpaka sasa hizi bado usajili wa vijana unaendelea.
Na inawezekana ikafika idadi kubwa, ila database yetu hatujaikagua sababu kila mara kila wakati watu wanazidi. Hata sasa hivi tunavyoongea bado watu waendelea kujiunga. Kwa hiyo bado hatujapata ile idadi halisi.
Huoni kwamba inaweza kawa ni changamoto kama hatutoweza kufahamu data kamili ya washiriki waliopo hivi sasa, kwangu mimi ambao wanakuja kunihamasisha ambaye sifahamu vizuri undani wa Tanzania Movement?
Lakini Na mpaka sasa hizi tunaweza kusema, tunaweza kufikiria idadi ya inaweza kufika watu zaidi ya 1000 kuendelea, kwa sababu nimesema kwamba tuna miezi miwili tokea tumeanza kufanya hii kazi, kwa sababu sasa hivi tumegawa hii kazi yetu katika kanda. Kanda ya kaskazini, kanda ya mashariki, magharibi, kusini za juu, kusini na kanda ya kati. Kanda zote hizi zina waratibu, kama nilivyo mimi mratibu wa kusini, huyu mratibu wa Zanzibar na yule mratibu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo katika hizi sehemu zote zina waratibu. Na katika hili zoezi pia tumefanikiwa kufanya hata mkutano kusini nyanda za juu. Tulifanya mkutano katika harakati hizi hizi za maandalizi haya, na tunategemea itakavyowezekana mwezi unaofuata inawezekana kuwa na tukio lingine ambalo ni tutafanya tamasha, tutafanya event tuseme Kiswahili, ambayo ile pale itajumuisha wagonjwa ambao wako katika maeneo yale wa maradhi mbalimbali, lakini tutaleta madaktari bingwa katika sehemu moja na watatoa huduma kwa wale ambao watakuwa na maradhi kwa muda wa siku mbili, siku tatu. Kwa hiyo hiyo pia ni miongoni mwa taratibu zetu za kueneza hili jambo. Kwa hiyo automatically kwamba haya mambo tunayofanya yanakwenda katika utaratibu wa database na hatujaweka pamoja, lakini idadi ya 1000 kuendelea sasa hivi tutakuwa tumefika na harakati inazidi kuendelea. Na kimsingi tunasimamia katika tunu za taifa, na tunawaasa vijana waziishi tunu za taifa, lakini tunaambia kwamba nchi moja dhamira moja, kwa maana kwamba tunatakiwa tuwe na dhamira moja tukiwa ndani ya nchi moja, na tunafanya mambo ambayo yanaonyesha kwamba sisi ni Watanzania na kwa kujali na kuzingatia tunu za taifa.
Asante sana Bwana Sadiq. Lakini Bwana Elia, kuna eneo moja ambalo naona kama tujaligusa zaidi tu ya kwenda, tulisema kwamba tunafanya jitihada kuhakikisha tuna approach vijana kadri iwezekanavyo kwa ajili ya kwenda kupata fursa hizi ambazo ziko ndani ya Tanzania Moja Movement. Lakini tukiangalia eneo moja ambalo linaonekana kuwa ni tatizo hata kwa serikali, ni vijana wengi waliojihusisha katika suala zima la madawa ya kulevya. Drugs imekuwa ni pandemic kwa nchi yetu ya Tanzania, na bado wanaendelea kuumiza vichwa watendaji wa ngazi za juu kabisa toka serikalini. Sasa juzi mmesema mmefanya jitihada za kwenda Muhimbili mkatoa misaada kwa
Ndio, katika hiyo mikakati pia kulingana na swali la kwanza ulouliza, tutakuwa tunatembelea baadhi ya vituo kama hivyo vituo, kuna vile vituo maalum vya waathirika wa madawa ya kulevya, kuna vituo vya watoto labda watukutu. Tutakuwa tunatembelea kwenye hivyo vituo pia kusaidia kuongezea elimu zaidi kwao. Kwa hiyo hata huko Zanzibar tutakuwa tunajitahidi kuelezea hilo jambo.
Okay.
Lakini kama unakuja kama kwenye kuzaa watoto, wanawake kuzaa mapema, ambayo ni moja kati ya vitu ambavyo vinakatisha ndoto zao, ni kitu ipo kama ya kitamaduni. Lakini sasa kama alivyosema kaka Ngoti, tutakuwa katika zile semina tunaanzishia vijana toka wadogo, ili watakapokuwa hiyo tamaduni angalau inakuwa inafutika na tunaenda sawa.
Asante sana. Sasa Bwana Sadiq, yeye aliniambia ni mratibu kanda ya kusini, sio? Mimi ningependa pia kufahamu, kwa sababu tunaelekea ukingoni kabisa mwa mahojiano haya, nilitamani kufahamu jinsi gani Tanzania Moja Movement inavyopatikana, ili pia wadau wengine waweze kujiunga ama wajumbe wengine wajitokeze katika hili, kwa sababu kuna vijana ambao wako idle, hawako kwenye kazi, hawako kwenye shughuli aina yoyote, lakini wanahitaji convincing power kutoka kwenu ili washiriki moja kwa moja. Sasa utaratibu ukoje?
Katika Tanzania Moja Movement, hii movement kwa sababu iko kwa ajili ya vijana, tumeweka taratibu mbalimbali za wao kuweza kujiunga. Na taratibu hizo za kuweza kujiunga, nafikiri mratibu wa Dar es Salaam atazitaja. Kuna namba ambazo rasmi tumeziandaa za simu Watu ambao wanaweza kaingia moja kwa moja kujiunga kupitia WhatsApp, ambayo ni njia ya kwanza katika namna ya kujisajili. Lakini pia katika mitandao mingine kama Twitter tupo kwa TZ moja, ambapo TZ moja maana yake iko Twitter, ni mtandao wetu. Wakiingia pale ataona hata nembo yetu ataikuta pale na ataona kwamba atajiunga pale. Ikienda Instagram bado tupo pia kwa TZ moja. Kwa hiyo na pale akiingia atajiunga akawa mwanachama wetu, kwa sababu na njia zingine ya Facebook pia hivyo hivyo. Na tumefanya hivi kwa sababu mitandao hii tunaitegemea kwenye kutoa elimu, kwa sababu tunataka vijana tuwafundishe uzalendo, lakini pia tunajiunga nao kusaidia kupata mikakati ya maendeleo katika nchi yetu. Kwa maana hiyo sasa hizi namba za simu zipo, atataja mratibu wa kanda Dar es Salaam ili kila mmoja aweze kuzipata.
Sawa. Aha. Kwa hiyo kanda ya kusini una namba hizo, sio?
Hizo ndio zinatumika kote, kote zinatumika kanda zote za
Aha. Haya, Bwana Elia utatuambia, lakini bado kuna social media platforms kama Instagram, kama Facebook, Twitter na websites. Sijajua katika eneo hilo kama tuna tayari kuna platforms za social media networks.
Sisi hapa tunao Twitter, tunatumia Facebook, tuna Instagram, tunatumia hizo katika namna ya kunania.
Aha. Na handle yenu ni ipi?
Na
Handle ya Twitter, handle ya Instagram na Facebook, handle hiyo hiyo Tanzania moja hiyo hiyo.
yote tunatumia Tanzania moja, kwa sababu Tanzania moja maana ni TZ moja.
TZ moja kabisa, moja like
TZ, no, moja, M O J A, TZ moja.
oh, as in words.
Ya, na sorry, labda naweza kuongezea tu kwamba kwa sababu pia mimi ni mratibu wa kanda ya kusini, watu ambao wanajiunga nami pia wanatumia na hata namba yangu pia huwa naitumia, ambayo ni namba ambayo ya kwa ajili ya WhatsApp kuwaunganisha ya kwenye kundi la kusini, ambalo namba ambayo ni 0679 630 537.
Namba yako binafsi. Aha.
Labda nirudie, ya 0679 630 537.
Sawa.
Pia watu wa kusini ndo nawatumia pia hiyo namba kuwaunganisha mimi au kuweka kwenye kundi lingine, kundi kubwa la mtandao wetu.
Sawa. Sawa sawa.
Naam.
Asante sana. Kwa kule Unguja vipi, Bi Aisha? Unatumia namba hiyo hiyo?
Hapana, kuna namba nyingine tofauti ambayo ni 0657 34 9191.
Rudia tena.
0657 34 9191.
Unguja, sio?
Ndio.
Tukirudi kwa mratibu wa Dar es Salaam, Bwana Elia.
Ya, ni 0714 94 04 75. Nitarudia 0714 94 04 75. Kadhalika kuna namba nyingine pia 0692 84 46 22 na 0657 34 91 91.